Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Augusto Makwero. Leo kabla ya maombi ya usiku wa manane pamoja na wapiganaji wa maombi wa kimataifa, Bwana alinitembelea na kunichukua ili kunionyesha ngazi za utukufu zinazoelekea kwenye jumba la utukufu jeupe lililo juu ya mlima, yaani mlima Sayuni. Kabla mtu hajapanda ngazi, upande wa kushoto kuna foleni ya muda mrefu ya wanawake warembo wenye kuvutia na kwa watumishi wa Mungu wanaopanda ngazi za utukufu. Ngazi hizo zilitengenezwa kwa almasi zilizokuwa na rangi ya maji ya samawati na kupambwa kwa almasi. Ngazi hizo zilikuwa na reli katikati, na upande wa kushoto kulikuwa na mamilioni ya wanawake watongozaji na wanaong'aa ili kuwafanya wachungaji wengi kuanguka kutoka katika ngazi za utukufu hadi fedheha. Upande wa kulia wa ngazi za utukufu, ambapo waliketi baadhi ya watu waliokuwa wakihakiki matendo na hatua za watumishi wa Mungu wakipanda ngazi. Hawa wa upande wa kulia nilijua ni watoto wa Mungu, au nadhani ni malaika, na walikuwa wameketi ili kuona jinsi watumishi wa Mungu watakavyofika kwenye jumba la juu la mlima. Nilikuwa nimesimama chini ya mlima na kuangalia kwa mbali jinsi watumishi wa Mungu wa kwanza, ambao katika ufunuo huu walionekana kuwa wachungaji wakubwa duniani, walipanda ngazi, lakini macho yao yalikuwa yakitazama wale wanawake walioshawishi na wenye mvuto wa kushoto, huku wakipanda ngazi, na ghafla walianguka kulia hadi chini, na nguvu walikimbia kuchukua na kuwashughulikia kwa nguvu zao. Upande wa kushoto, wanawake hao walikuwa waking'aa katika uchafu na mambo ya kidunia, na walikuwa katika porojo za mara kwa mara ili kumshawishi yoyote anayepanda ngazi za utukufu hadi kwenye jumba jeupe. Hawa walikuwa na uwezo mwingi wa kuwawala watumishi wa Mungu ambao inaonekana wangewatazama kwa macho ya tamaa. Kisha nikawaona wachungaji kadhaa wakijaribu kupanda ngazi, lakini macho yao yalikuwa yakiwatazama uzuri wa wanawake hawa nguva ambao walionekana wenye kutaka na wazuri kwa macho kutazama. Na hawa pia walianguka kutoka kwenye ngazi za utukufu, na wale wanawake wakapata kuwatendea katika kila aina ya uchafu na dhambi. Nilipokuwa nikitazama tukio hili, nilikasirika rohoni mwangu na nikadhamiria kuwafukuza wale vijana wa kike ili kupanda ngazi niingie eneo la jumba lile la kizungu. Nilijua ndani yangu kwamba nikishindwa nitafeli pia katika ulimwengu wa kimwili. Pia nilijua kuna mambo mengi yanahusika hapa, lakini nikiwa na hasira rohoni, mwili wangu ulitamani kuwatazama wanawake watongozaji, na bado niliamua kuwashinda. Baada ya kuona watumishi wengi wa Mungu wanashindwa kupanda ngazi, zamu yangu ya kupanda ilifika. Nilikwenda kwenye ngazi ili kupanda. Wale waliokuwa upande wa kulia walikuwa wakinitazama kwa makini na kuningoja ili nianguke upande wa kushoto walipokuwa wakiona porojo kali dhidi yangu. Nilipanda ngazi mpaka ngazi ya tatu bila kushika reli za ile ngazi, na ghafla mguu wangu wa kushoto uliteleza na kurudi kwenye ngazi ya pili na karibu nianguke chini. Nilishika mara moja kwenye reli na zile ngazi zilishika vizuri. Alipumua kwa nguvu na kugundua sasa haikuwa rahisi kupanda ngazi hizo bila msaada wa reli za ngazi. Yule mwanamke kutoka upande wa kulia alikuwa akingoja akisema, "Unaona, tunajua wewe ni mchungaji na tunakujua vizuri sana. Nilikuona kutoka chini na ulipuuza kuomba vizuri sana kabla ya kupanda ngazi za utukufu. Tafadhali sana sana kabla ya kuja kupanda ngazi hizi, kwa sababu wale wanawake unawaona upande wa kushoto, hawa ni mamilioni ya nguvu wanaowavutia watumishi wengi wa Mungu na kuwarudisha nyuma. Huu ni ukombozi," alisema. Mwanamke huyo pia alirudia kusema, ili kupanda ngazi hizi unahitaji sana maombi ya dhati Na usipuuze ukweli huo kwamba wanawake hawa wanawashawishi sana na wanaweza kukuangusha kwa urahisi. Niliposikia hivyo, niligundua kuwa nahitaji kupanda ngazi za utukufu. Kushika kwa haraka kwenye reli za ngazi, msaada pekee nilikuwa nao. Nilianza kupiga hatua thabiti na kila wakati niliweka mikono yangu mbele ya reli ya ngazi kabla ya kupiga hatua mbele. Nilipanda ngazi za utukufu hadi mwisho. Na nilipofika mwisho, nilishusha pumzi ndefu na kutangaza ushindi dhidi ya nguvu na wanawake waovu, na kila mtu upande wa kulia alishangaa kwamba nilifanikiwa. Mimi mwenyewe nilifurahi sana. Nikastaajabishwa na bado nikiwa na uhakika kamili jinsi ilivyokuwa ngumu. Nilifika kileleni na sasa nilipata ufikiaji wa ikulu ambayo ninaamini ni mlima wa Sayuni wa utukufu. Wanawake wa upande wa kushoto walikata tamaa sana nilipopanda ngazi bila kurudi nyuma, kama wachungaji wale wote ambao walifanikiwa kuwashawishi na kuwaingiza katika ulimwengu. Alafu hapo juu nikawa nawaza, wow, jinsi wachungaji hao wanavyoanguka kirahisi, na hata mimi mwenyewe nusura nianguke. Niliamka nikitetemeka, kwa kweli nilishindwa kufika kileleni kwa msaada wa ngazi. Roho Mtakatifu alitoa tafsiri ya kina hapa chini nikiwa kwenye maombi na timu ya maombi. Maana ya kiroho ya ndoto ya kina ya ufunuo, ngazi ya utukufu. Hii ndiyo barabara ya hatima ya umilele. Hii ndiyo njia kuu ya utakatifu wa Bwana ambayo kila mtumishi wa Mungu anapaswa kuipitia ili kuweza kufikia jumba la Bwana lililo juu ya mlima Sayuni. Reli za ngazi katikati za utukufu. Hizi zinaashiria nanga, msaada pekee. Bwana ni nguvu zangu na kimbilio langu na msaada wangu utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza. Bwana mwenyewe huyu ndiye Roho Mtakatifu wa Mungu anayesaidia kutumia katika udhaifu wote. Ikulu nyeupe hii ni ikulu ya Bwana. Huu ni utimilifu wa mwisho utukufu tunaposhinda vizuizi vya maisha. Wanawake wa kushawishi upande wa kushoto. Wanawake hawa wanawakilisha mambo ya dunia, tamaa ya macho, kiburi cha uzima na tamaa ya mwili. Walikuwa wakivutia na kuwatongoza sana wachungaji hivi kwamba walikuwa wanawajali sana. Walikuwa wazuri sana na kuwatazama, na hii ndiyo sababu wachungaji walianguka kutoka katika utukufu hadi nyasi. Hizi ndizo dhambi za uasherati, tamaa mbaya, tamaa za kupenda fedha na anasa ya maisha haya. Watu wa upande wa kulia, ngazi ya utukufu. Hawa hata mimi niligundua kuwa walikuwa ni watoto wa Mungu. Hawa ni malaika wa Mungu ambao huthibitisha na kutazama na kusajili kila kitu kinachotokea juu ya uso wa dunia kwa watumishi na watoto wa Mungu wanaopanda ngazi za utukufu. Wanatuthibitishia na kutuonya na kutuambia la kufanya. Watu hawa hasa walikuwa na wasiwasi na mimi na walitaka nifanikiwe, na walifarijika na kufurahi nilipofanikiwa kufika kileleni. Wachungaji wapanda ngazi. Hawa ni watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu wakielekea mbinguni, lakini wakishawishiwa na mambo ya dunia na shughuli za maisha haya, badala ya kumwangalia Bwana Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yao, wao hutazama na kuzingatia mambo ya dunia na nguvu zake za kudanganya. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14 hadi 16, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Maana kila kilichopo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, bali vyatokana na dunia. Waraka wa kwanza wa Korinto 10:12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Waraka wa kwanza wa Petro 4 na mstari wa 2. Ili wakati uliobakia kuishi katika mwili usiishi tena katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 4 na mstari wa 3, Maana wakati uliopita wa maisha yetu unatutosha kufanya mapenzi ya watu wa mataifa mengine, kuenenda katika ufisadi, tamaa mbaya, ulevi, karamu na ibada za sanamu zisizo halali. Ayubu 31 na mstari wa kwanza. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ndugu, Bwana anawaita ulimwengu na kanisa waamke, maana wakati wote unyakuo utafanyika. Jitayarishe kwa ajili ya kuja kwa Bwana katika utakatifu na haki kabisa. Ndugu yako katika utumishi wa Bwana na amiri jeshi mkuu wa Bwana Yesu Kristo. Amka kanisa, tubu na kumrudia Bwana na kuweka urafiki na Roho Mtakatifu. Atakuorodheshea tena kuwa bikira kwenye hekima ukitubu. Ufufushe moto wako kutoka moyoni mwako na kumtafuta Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana katika usafi wote, haki na utakatifu. Nilipokuwa karibu kutimiza umri wa miaka 20, nilikuwa mwalimu wa Kiingereza katika shule ya binafsi ambapo nilifundisha madarasa 6 tofauti. Na katika kila darasa nilikuwa na mpenzi mmoja. Hii ina maana kwamba nilikuwa na marafiki wa kike 12. Ukiondoa wale nilikuwa nao kutoka nje ya shule kwa sababu ya upotofu wa kingono na uchafu, nikawa makao ya pepo kadhaa wa kishetani na ndege wenye chuki. Nakumbuka kwamba baada ya kujitoa kwa Kristo na kuanza kufuata ukombozi, Bwana alinionyesha maono. Katika maono hayo niliona kitanda nilichokuwa nimejilaza na rafiki wa kike, na kukizunguka kitanda kile mapepo kadhaa yakicheza huku na kule, na alipomaliza shughuli hiyo yalijiongeza maradufu na kuwa wawili wawili. Walionekana kuwa na umri wa miaka 20 na wakawa jozi ya mapepo 40. 20 kati ya hizo waliingia katika maisha yangu na wengine 20 kwa wasichana ambao nilikuwa pamoja nami. Kisha nikaona Ufunuo 18 mstari wa 2 na 3 ambayo inasema, kwa sauti kuu alipiga kelele, umeanguka, umeanguka Babeli mkubwa. Amekuwa makao ya mashetani na makao ya kila roho mbaya, makao ya kila ndege mchafu na wa kuchukiza. Kwa maana mataifa yote yamelewa divai ya usherati ya uzinzi wake. Wafalme wa dunia walifanya uzinzi naye, na wafanyabiashara wa dunia wakatajirika kutokana na anasa zake nyingi. Kama unavyoona, nilianzisha uhusiano wa nafsi kadhaa na wasichana ambao nilichafua wengi kwa mazimwi na nyoka na ndege wa kuchukiza. Ndugu, unapolala na mwanamke unakuwa ngome ya uovu na uchafu kwa kunywa divai ya uchafu. Wasichana au wavulana wanaokuzunguka katika uchafu wanafanya uinjilisti wa shetani kwa umakini. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.